Ebana, Mheshimiwa Jamnalal Kanaram Bajaj alizaliwa siku ya tarehe 4 Novemba mwaka 1889 na umauti ulimkuta siku ya tarehe 11 Februari mwaka 1942. Umauti huo ulimkuta akiwa na umri wa miaka 52 katika eneo ambalo linafahamika kama Wardha Central Provinces, British India. Ni kwamba alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Sikar, Rajasthan, British India. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Mheshimiwa Jamnalal Kanaram Bajaj ndiye CEO na ndiye mwanzilishi wa kwanza kabisa wa kampuni ya Bajaj Group of Companies, moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikizalisha pikipiki lakini pia zikizalisha kitu ambacho tumekifahamu kama bajaji hapa nchini Tanzania na sehemu tofauti tofauti, namaanisha zile pikipiki zenye matairi matatu. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Jamnalal alianzisha kampuni hiyo toka mwaka 1926 katika jiji la Mumbai. Kampuni ya Bajaj Group of Companies ni moja kati ya kampuni ambayo imedumu kwa siku nyingi na mpaka this time around ni kampuni ambayo inafanya kazi takribani miaka 96 sasa. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu, baada ya kufariki, moja kati ya watu ambao wameshika usukani wa Mheshimiwa Layu Bajaj, baada ya hapo alifuatia mtu mzima Layu, I mean, ambaye alishika nafasi ya Jamnalal Bajaj ni pamoja na Layu Bajaj ambaye alizaliwa tarehe 10 Juni mwaka 1938 na kufariki tarehe 12 Februari mwaka 2022. Huyu ndiye alikuwa ameshika nafasi ya mtu mzima Jamnalal Bajaj kwenye kampuni ya Bajaj Group of Companies. Na this time around kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kampuni ya Bajaj imekuwa ikisambaza pikipiki na hizo pikipiki zenye matairi matatu duniani kote, na ina takribani waajiriwa 60,000, na hizo ni details ambazo zimetoka mwaka 2020. Na bajaji ni moja kati ya usafiri ambao unatumika sana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na ni moja kati ya kampuni ambayo imejizolea wateja wengi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa speaking of Bajaj, this time around umekuwepo mtindo wa watu waendesha bajaji kuwa wanaandika majina ya watu maarufu kwenye vioo au sehemu za nyuma za bajaji zao. Last time tulimuona mwanadada Jokate Mwegelo akimpatia zawadi kijana ambaye amechora picha ya bajaji kwenye, I mean amechora picha ya Jokate kwenye bajaji yake. Sasa mwanadada Jokate Mwegelo ambaye pia ni DC this time around wa Temeke, na as we all know kwamba Mheshimiwa DC alizaliwa Machi 20 mwaka 1984 mpaka 987 mpaka this time around Jokate ana umri wa miaka 34. Alimpa huyo mkaka ambaye amechora picha ya Jokate kwenye bajaji, alimpatia takriban fedha za Kitanzania shilingi milioni 2. Sasa this time around inayo taarifa njema kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkaar, namzungumzia CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu, wengi wakipenda kumuita Bakhresa. Ninayo taarifa njema ambayo inamuhusu yeye pamoja na mtu ambaye amechora picha yake kwenye bajaji this time around katika jiji la Dar es Salaam. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakuwa kama tasha jiunga na familia yetu ya media na zile fuatano zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa pa Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile vitamini zote kama ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuletea ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata day and night. Na kikubwa napenda kutoa shout out nyingi kwenda kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Mmekuwa ni wale ambao mmekuwa mkishow love now and then, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya pia mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea mipaka ya Uganda, nazungumzia 256 pia mmekuwa ni wale ambao mmekuwa mkishow love now and then. Kwa hiyo msisahau Kuendelea kutusupport kwa kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba zipo tetesi za kwamba Harmonize ameweza kutoa milioni 5 5 kwa vijana ambao wamekuta wamechora tattoo, I mean wamechora picha ya Harmonize kwenye bajaji zao. Haijawa confirmed mpaka this time round, lakini alichokifanya kupitia katika ukurasa wa Insta story ameweza kuweka vipande vya picha ambavyo vinaonyesha picha yake ikiwa imechorwa nyuma ya bajaji hizo. So let us really see tuone kitu ambacho kita happen, tuone kama Harmonize kweli atakuwa ameweza kuwa bless na hizo milioni 5 5, itakuwa ni kitu kikubwa. Imagine una bajaji yako, unapiga kazi per day unaingiza kama 10,000, 15,000, lakini mtu anakuletea tena milioni 5. Hilo linakuwa ni jambo la heri kwa sababu unaweza ukafanyia na mambo mengine ya msingi. Let us well see kama Harmonize kweli atakuwa ametoa hiyo milioni 5, tutaweza kuona na kuweza kuconfirm. Lakini speaking of Harmonize, as you know kwamba this time around anayo show yake ambayo inafanyika maeneo ya Tabata Shule. Ni show ambayo inafanyika kama Afro East Carnival, moja kati ya carnival ambayo inategemewa kuleta mapinduzi ya muziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni moja kati ya carnival ambayo inaenda kufanyika maeneo ya Tabata Shule, huku wasanii kibao kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika wakiwa tayari wameshaalikwa. Ukimzungumzia mtu mzima Skales atakuwepo akiwakilisha Nigeria, ukimzungumzia mtu mzima Otile Brown, Otile Breeze atakuwa akiwakilisha Kenya, lakini ukimzungumzia Bruce Melodie atakuwa anawakilisha Rwanda, ukimzungumzia Sat B pamoja na Big Fizzo wanawakilisha Burundi. Ukiwazungumzia wasanii kama Awilo Longomba atakuwa anawakilisha Congo, lakini Zambia itawakilisha na Roberto yule wa Hamarula. Tanzania wasanii kibao wamejaa ambao watakuwa wanaiwakilisha vizuri Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni tamasha ambalo limeweza kuwaleta, lakini pia Ethiopia yupo mtu ambaye anafahamika kama Yared Negu, lakini ukienda South Sudan yupo msanii ambaye anafahamika kama Johnny Flog. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya tamasha ambalo linawaleta wasanii wengi kutokea Afrika Mashariki na Kati, lakini pia kutokea West Africa watajumuika katika stage moja ambayo itaenda ku happen maeneo ya Tabata Shule. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa show ya Harmonize. I got no more words to say, lakini kikubwa ambacho napenda nikitoe ni kwamba tujitoe Watanzania wengi, tuende kusupport vitu vya kwetu, tuende kusupport shows za kwetu. Utapata nafasi ya kuwaona wasanii tofauti tofauti ambao wametokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunategemea kwamba itakuwepo ni carnival ambayo itaweza kuleta mapinduzi ya muziki hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. I got no more words, but what I can say, I do say thank you for support. Mmekuwa mkisupport from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na sisi tuna appreciate hiyo love, inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December. I got no more words, but what I can say, na sign out. Boom shaka.